Vyuo vikuu nchini UASU na ule wa wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU umeungana na usimamizi wa chuo kikuu cha Kaimosi kuwashutumu vikali wanasiasa kutoka eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, ambao wanaendeleza siasa zisizo na msingi chuoni humo. Hii ni baada ya viongozi hao kumshutumu naibu chansela wa chuo hicho Profesa Jack Nandi kwa kuendeleza ubaguzi kwenye masuala ya ajira kwa kuajiri wafanyikazi kutoka kabila analotoka. Katibu mkuu wa UASU Charles Mukhwaya amewataka wanasiasa kukaa mbali na uongozi pamoja na masuala yanayohusu chuo hicho, akisema wafanyikazi walioajiriwa chuoni humo waliajiriwa kwa mujibu wa sheria na wapo kazini kihalali. Matamshi hayo yaliungwa mkono na Seth Lugonzo na Patrick Nyang'anga.
Wafanyikazi wa Kaimosi University hapa kweli? Na sasa university inatusaidia nini?
Kiongozi ambaye atachaguliwa pale, awe Mkenya, awe expatriate, akuwe mzungu, lazima akuje kwa njia ya heshima na afanye na hii community kazi.
And we want the community to realize that we are here to work together with them.
Tumejua haya mambo ya profiling tangu ilipotokea huku nje. Huku ndani tukiingia katika hili keti, sisi ni ndugu, tunajua tu fulani ni ndugu yangu amekuja kazini.
When you come and make blanket allegations, it only creates fear and despondence amongst the workers. And that's what we are saying. It affects the productivity of these workers. These are innocent workers. They just came, applied for these jobs, they were interviewed, and they were given the jobs. So when you come in and you make those nepotism without substantiating exactly what you're talking about, you're only creating a problem where there is none.
Tanzania imefikia